Akiniambia nilete ng'ombe ama mbuzi ama kuku, sina, nitafata wapi? Sasa nikasikia swali lingine ngumu, nikaambiwa ukienda huko mbuzi mwenye unatoanga ni mweusi. Nikasema toka nizaliwe kwa hiyo boma sijaona mbuzi mweusi. Hata naweza enda niibie usiku nitoroke na yeye. Kasema acha nitulie kidogo nione venye hali itakuwa. Kila wakati nikikimbia nyumbani napata shida, ndo huko bado ziko. Ajiuliza kwani shida zinanifatanga kama kuna pambazuko anakwanga washarudi. Mimi nirudi nilalelale, ikifika saa 2 niende kazi tena. Hata jua. Sasa kipindi moja nikachanganyikana nayo ya kuibia watu. Ilikuwa inavaa vizuri kama jeshi. Sasa unajua akiingia kwa klabu usiku, wakikuonyesha silaha unawatolea pesa. Wakikwambia tunaenda polisi, mnaenda na wao kwa njia wanatoa kitu. Si nikasema aje, acha niingiliane na wao. Jamaa mmoja alikuwa jirani yetu nyumbani. Mimi naweza shikwa na usingizi kabisa, nisahau kama niko na mtu. Ile naamka hivi ni saa 11, ile baridi ikinipiga, namuona ndo huyu na ako macho. Umetoka wapi? Anauliza kwani nimetoka wapi? Si nimetoka hapa tu nje, nilikuwa nimeenda kukojoa. Nikaona hii hali imezidi. Siku moja nitasema huyu nitamweza. Siku hata hakuna usiku hata moja nimekesha nikajua niko na mtu kwa nyumba. Naamkanga saa 11 ndo najua nilikuwa na mtu. Sasa mimi hata yeye akienda kuongea kule hana nguvu. Sasa unajua sasa after hiyo ilienda ule mtoto sasa ametuunganisha, ametoa hiyo madhabahu ya vita, ametuunganisha, amekutukua kitu moja. Na madhabahu yangu, miungu yangu ndo imechukua ile damu ya watu wawili. Si nikamshinda. Baadaye nikamwambia aje, unaonaje saa hii tuokoke? Aniambia tunaweza, juu pia mimi napitia shida mingi. Juu sasa vyenye nipeleka ile damu yake kule, yule mtoto kule anamfanya yeye akose.
A warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know it is always about to tell, to inspire. As I continue bringing you spiritual stories, today we dive into stories of these young men in at the heart of Kiambu County and tuko na kijana ambaye hapa ameweza kupitia a really tough time growing up. You know, by the end of the day, I want to bring you men who have testimonies because sio kila saa kwamba ati ni wanawake ambao wanaenda kwa kanisa ama kumtafuta Mungu. There are times that it is the men wanajituma and are bringing those testimonies. Kwa hivyo tutaweza kusikia this story. He was through so much, through the dark times of being an armed robber, wizi tu au kushikashika hapa na pale, to a point where now he came and saw the light. He got married. Sitaendelea kupreempt. Let us listen to his story tuweze kujua how things happened. Karibu sana. Je, uko fiti?
Poa, mimi niko fine. Sijui wewe.
Niko poa.
Nashukuru.
Kwa yote tunashukuru. So mi naitwa Mercy.
Na mimi naitwa Augustine, mzaliwa na mlelewa wa Kitui. Mi ni mzaliwa kati ya watoto nane na mzazi mmoja, na tulilelewa tukiwa pamoja. Mom ni mmoja, dad ni mmoja, shule tukasoma moja kutoka chekechea mpaka tukamaliza primary. Tukuwa tunaonana mandugu, marafiki na tukakua mpaka nikamaliza darasa la nane. Na maisha yalikuwa magumu kwa utotoni. Nikalelewa maisha magumu, lakini si kupenda kwangu because ni mzazi hali yenye alikuwa nayo. Tulipambana hivyo tukavumiliana juu singekuwa na chochote cha kufanya ila kuvumilia pale. Nikavumilia shida, nikasoma mpaka nikafikia hapo nikakomaa, nilikuwa naona tu shida. In short, mimi nilijua shida nikiwa mtoto, nikiwa sijakomaa akili. Nikafikia mahali nikakuwa sasa najua shida hizi venye natatua, nikukuwa na hard working katika masomo na kupitia kwa ushauri wa walimu na wazazi wenye tulikuwa tunakutanana, wanatuambia tu vizuri, Shida tuko nazo, hata wao wanatuelezea shida zenye walisoma nazo ni kubwa kuliko hizi sisi tunapitia. Tukakuzwa hapo, tukufundishwa hiyo, after hiyo tukakuja tukakua na nikamaliza darasa la nane vizuri sana na nikapata alama nzuri, kwa nashukuru. Hata hiyo nikaenda nikavumilia hiyo miezi miezi, nilikaa nyumbani nikiwa napambana, ambapo sikuwa na mwili naweza enda kufanya kibarua, ila kibarua yenye nilikuwa naweza fanya ni ile ya kufungulia tu ile mifugo hapo nyumbani, nikachunge nashikanisha na ya jirani, angalau nipate kamia, nikijua hiyo mia itanisaidia wakati nitafungua shule, nitajoin secondary kama pocket money. Nikaendeleza mpaka nikajoin form 1. Bahati nzuri nikakuwa na shangazi yangu alikuwa na kakitu, alikuwa amesoma hiyo time, alikuwa anafanya Alikuwa anafanya kama Attorney General Mombasa.
Alikuwa amejiweza.
Akaniita kwake, nikafanya fanya kazi kwake kabla shule hatujajoin ile, nafungulia ile mifugo yake. Alikuwa na ng'ombe wa grade. Sasa nilikuwa na kazi ya kuwakatia nyasi niwapee, nawashughulikia, nawapea maji. Nikakaa hapo kama mfanyikazi juu nilikuwa tumepangana naye aniajirie 7,000 kwa kila mwezi. Na tukaendelea. Ile miezi ilipopita, juu ilikuwa ni miezi miwili tu, ilikuwa ni Novemba na December. Then January nirudi nyumbani Ukambani, then kama mwezi wa pili ni join shule. Sasa bahati mbaya, wakati karibu nirudi shule, ni join shule, sasa anti yangu huyo shangazi yangu sasa akakuja akapatwa na maradhi, akalazwa hospitali. Hiyo ilikuwa after corona 2020, ameshikwa na ni hiyo ugonjwa, ikasemekana juu anafanya kwa ofisi anatakiwa adungwe ile sindano ilikuwa ya corona. Then scientifically watu walikuwa wanasema hiyo sindano kulikuwa na infection ilikuwa inaongezea kwa mwili Sasa I think hiyo infection ndo ilimletea shida.
Ilikuwa na effect, yeah.
Sasa after hizo effect akaenda akadungwa hiyo masindano na ikamletea shida, akalazwa hospitali. Kulazwa hospitali akakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hii hali ikawa inazidi. Sasa hiyo ni 2021. Ikabidi after hapo ameadmitiwa OC, ikabidi aniambie juu niko karibu nimshikilie niendelee kukaa hapo kwa hiyo boma yake. Yeye anafanya Mombasa, anaenda hapo Kisauni nyumbani, lakini na mimi nilikuwa naishi huko Voi. Nikae hapo, akabidi sasa ni join shule, lakini si kujoin shule yenye nilikuwa nimeadmire. Nilikuwa nataka shule ambayo at least inafanana na alama zangu na shule ambayo itaniwezesha, itanikuza zaidi na kwa masomo na mimi na mitihani nipite. Sasa nikaendelea hivyo, ikafika mahali akaniambia sasa itabidi ni join shule ilikuwa ya karibu. Hiyo time hiyo shule ilikuwa inaitwa Mbele. Nikajoin shule. Kujoin hapo ikawa ni day Day school na boarding and mixed, na walikuwa wanachukua watu wenye wako wiki sana.
Day school.
That time ilikuwa inachukua even kama uko na 190 marks KCPE, Una admission hapo na unaendeleza masomo.
Unachukuliwa.
Sasa because nilikuwa na over 300 na nilikuwa nimechaguliwa shule ambayo kwa at least nikabidi sasa ni join juu ya yule uchochole. Umaskini umezidi, sasa nitafanya aje? Nikajoin shule. Wazazi wangu wakanishauri, wakaniambia shule hai determine venye mtu ata pursue kila mtihani, lakini bidii zako ndo zita determine venye wewe utakuwa mtu aina gani. Sasa nika keep up juu wazazi wangu wanazidi kunitia ushauri kila siku na nguvu. Sasa kupitia kwa nguvu zao na huo ushauri wao nikajituma na mimi na bidii hiyo kazi bila kuangalia nyuma, nilikuwa napambana, sikutaka kujua huyu amepata 190 marks, mimi niko na over 300. Nilijituma nikapambana. Hapo sasa nilikuwa bado tunapokea ushauri kutoka huku nje. Nikiwa primary naambiwa na watu venye secondary ni ngumu, na mimi mwenyewe nilikuwa na pepua pepua vitabu vya makazini zangu, nikiangalia tu hivi wana hizo notes ni nyingi. Sasa nashindwa mtu anashika aje.
Na sasa nikapewa ushauri mwingine, nikaambiwa kila mtihani ya second hakuna mahali unapewa A ama B, ni wewe uandike jibu yako kutumia akili yako. Sasa nikashindwa nitaweza aje kuandika hii paragraph nzima. Nikavumilia, nikakuja tukafika wakati wa midterm, tukapewa mtihani. Hiyo time tulipewa kati out of 30. Sasa nilipopewa nikaangalia, kumbe ni rahisi hivi. Walikuwa wanatushauri chemistry ni ngumu, ile kufanya hivi, nikapata kumbe ni rahisi hivi. Nikafanya. Nilipofika form 2 term 3, sasa nikaona mtihani imechange, imekuwa ngumu. Sasa hapo nikawa nawaza nitafanya aje, nitafanya aje? Sasa nikafikiria, niko na zile ni za kule nyumbani zinasemekana Kitui kuna kuanga na uchawi mingi sana. Nikasema sasa itabidi hapa nimgeukie Mungu. Form 2 hapo Disemba nikasema kule kwetu nilikuwa naona wakati wa Christmas ndo tunaenda kanisani kukula sweets. Sasa nikasema at least pia mimi acha niende. Sasa nilikuwa nakuja tu kanisani nikiwa mtoto, nakuja kanisani Disemba. Hizo time zingine nikifunga shule na naharibu wakati wangu nikiwa huko nachunga, nafanya mambo hata haihusiani na Mungu. Sasa nilipofika form 2 kaona hii hali imeanza kubadilika. Mbona form 1 ilikuwa chopi hivi? Nikasema wale watu wa kule nyumbani kamba wamejua mimi naendeleza masomo. Sasa ikabidi nimgeukie Mungu. Nikaenda kanisa moja. Hiyo kanisa ilikuwa mimi naiona nikiwa kwa kamlima nikipanda. Naambia watu, unaona ile kanisa inakaanga kamba ni mzuri. Sasa sijui ni Catholic ama ni hizi chache zingine. Sasa nikabidi nionyeshe mtu tu kwa mkono. Tunapanda hapo namwonyesha, unaona pale, enda. Sasa ikafikia wakati nikasema hata mimi naenda. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 12. Nikaenda hiyo church. Kufika hapo mtumishi akanikaribisha vizuri, akaniambia, akanielezea venye amekuwa akiniotea ndoto nzuri. Nikasema kumbe huku najulikana. Nikajua enyewe venye watu walikuwa wanasema Mungu anakujua kabla hujaumbwa, enyewe huku najulikana. Huu ni Mungu, huu nimepatana na yeye. Si nikashukuru. Nimefika nyumba safi. Nimekaribishwa hivi. Nimepata mtumishi hapo, ako na mshirika mwingine, anapiga story. Asema aki leo ndo ile siku yangu. Naomba Mungu asinipite kwa hii hali. Nikitoka hapa tu hata nikitembea kila mahali, haki hata hii dunia nayo itambue mimi ni kiumbe kingine. Nimekutana na Mungu. Nikaingia, nikakaribishwa, akanisalimia tu na wema, nikasema kumbe mimi ndo nilikuwa ninajifungia baraka ndo hizi huku nimekuja kuchota.
Bas.
Sasa mimi ni mwanaume. Akamalizia mshirika mwingine. Ilikuwa Tuesday. Hasa kuketi hapo akanielezea story mingi na tamu mpaka anajua watu wa kwetu, yani maisha. Nikasema kwani huyu amenijua wakati natoka huko kote? Sasa kabla sijamwambia ile shida yangu ashaniambia. Sasa si ni tayari nishapona, kamba shida zangu zinajulikana. Kajua basi. Kaketi akanizungumzia mambo mengi. Hata Biblia nilikuwa sijui kufungua. Nilikuwa najua ile verse ya December tukienda Christmas, ile verse moja unapewa. Unaenda unasimama pale mbele unaelezea vizuri, unapigiwa makofi, unapewa sahani, vibakuli. Nikajua ndo hivyo. Biblia mimi naijua. Kufika hapo naambiwa fungua kitabu fulani. Mimi hata sijui kama Genesis ndo itaanza. Napiga hivi kitabu, ananiambia kitabu iko hapa ya kwanza umeacha. Nikashindwa hii nitaianza wapi? Biblia yenyewe ni kitabu kikubwa. Sasa nasema mimi naogopanga ile ya second kule. Hii ndo imezidi. Nikasema lakini juu ananijua vizuri, ngoja sasa mimi nijieleze. Sikumficha, nikamwambia hapa si hapo. Wewe nitabidi unifundishe. Sasa ni sikuwa na ile kama venye ile teknolojia ya simu, niko na ile utoto mingi sasa niko ya primary. Hata kasimu nikale kasimu kadogo natumia. Sina ile ya kusearch Biblia ni wapi na wapi. Sasa akanielezea nikapata kumbe hapa ni mtumishi kweli. Na mimi nilikuwa nasikiza mapasta huko kwa redio wenye wanahubiria mtu. Nikajua hapa acha niokoke. Nikakabidhi maisha yangu.
Sasa nikawa najiuliza kitu moja. Sasa niliambiwa ujana ni moshi. Sasa hii ujana ni moshi na nikabidhi maisha mapema hii, itaenda aje? Sasa sijasherehekea huu ujana, nimetoka shule juzi primary na sijasherehekea.
Ndio huyo
Sasa ndo mimi unajieka huku, nitafanya aje? Kabidi sasa niingie nione venye kutakuwa. Nikakabidhi maisha yangu. Huyu pasta hakuchelewesha, akaniambia aje, kijana wangu, sasa wewe umekuwa mtoto wa Mungu. Sasa itabidi utumikie Mungu. Nikamwambia ni sawa. Aka extend akaniambia hiyo ni inakuja hiyo Christmas, hiyo Christmas Day hiyo 25th nikuje kanisa. Nikasema sasa na hii kanisa kuna watu nasikianga huko shule wanapiga story. Juu shule yangu si ni day. Wanapiganga story kuhusu hii church. So atasema haki Augustine amekuja leo juu ya nini? Juu ya hiyo sweets. Nikasema haina shida. Nikaenda. Akaniambia sasa itabidi uzaliwe tena. Kashangaa kuzaliwa tena eh. Aya, sasa unajua janieka nikuwa wa kwanza. Nikamwambia basi na nitafanya hivyo. Ikakuja akaniambia hiyo 25, akaniambia sasa watu wanazaliwa tena kupitia kwa maji. Nikaenda mi nikasema nitakuwa wa mwisho. Nisiingie kwa ile maji, nikakunywa ikashindwa kutoka. Nikaenda nikaingia. Nikaona hao wengine venye wanaingia wakitoka wanaenda wanachange nguo, na pia mi sina nguo za kuchange. Sasa nikaenda nikabadilisha. Nikapewa nguo na mtoto wa huo pastor. Nikachange, alafu sasa venye nitoka hapo nikaambiwa nimezaliwa tena upya. Nikaitwa jina mpya, nikasema basi ni sawa. Ikifika Januari nikirudi shule, basi mambo yatakuwa mazuri. Hey, nikaenda shule Januari nafanya mtihani wa form 3. Hali imezidi. Sasa nikajiuliza sasa nitaenda wapi ama nirudi kule nyumbani kwetu. Nikatafuta wale watu wa huko wanasikianga ni wakali. Juu mimi siwezi kuwa nimezaliwa huko na mimi niteseke. Sikufikiria kurudi mara hiyo hiyo. Nikasema sasa na sina fare, kwa mzazi atanichukulia aje? Nikasema navumilia. Nikaenda term 2 hivyo, term 3. Nikajua yenyewe yenye tulikuwa tunaambiwa ni kama ndio hii. Kuwa second inakuanga na mambo mengi na mambo magumu. Nikavumilia. Ikaendelea, nikaendelea, ikaendelea. Second ikaendelea hivyo, nikiwa form 3 naona tu mambo yanazidi kuwa vile vile. Sasa nikafikia mahali nikasema, na sasa nikifika nyumbani nitamuelezea dadi nimekuja kwa nini. Akasema "Ah, ama nitafute pasta mwingine." Hapo sasa ilinibidi nichanganyikiwe. Nilikuwa nashiriki church at the same time nataka niende Catholic na msikiti nikaingia. Sasa kuingia kwa msikiti nikajiuliza hawa ni nini wanaomba hiyo kitu kama hiyo haisikiki. Nikarudi shule, mambo yakawa si mabaya sana. Time zingine napatana na walimu. Hasa nilikuwa mimi ni yule mtu sisikiangi mambo ya kukaa karibu na walimu, nilikuwa sipendi. Sasa nikaona sahii at least principal tunaelewana. Haya mambo si magumu juu sasa hiyo time nilikuwa sifukuzi shule sana. Sasa nikaona sasa ni wakati wangu nisome. Lakini nikienda nasoma na masomo matatu mawili itabidi niangushe kwa ile grade. Nikaona hii hali inanisumbua sana. Sasa venye nilipiga mahesabu naweza rudi kule nyuma nilitoka huko nyumbani nikatengeneze maisha na nikuje tena upya. Lakini ikawa sasa hata nikirudi huko wazazi wataniuliza maswali mingi, aje umekuwa umefika huku, sina pesa, yani sikuwa nafanya kazi. Huyo ni shangazi yangu mwanzo anilipi na kila kitu ananibaia yeye. Sasa hata hakuna pocket unapewa juu shule ni day. Sasa nikapiga mahesabu nikasema acha sasa nivumilie nione venye kutakuwa. Nikasema pia huko mbele tunaenda si kubaya sana. Juu form 4 unaambianga mambo yamekuwa yamechange, yamekuwa mazuri. Nikaenda nikavumilia mpaka term 3. Naona notes zimekuwa kidogo, lakini mtihani bado tunapambana sana. Nikavumilia, kavumilia, kavumilia. Grade ni juu na tukiperform naambiwa hiyo grade si mbaya.
Ni ya university si ndio, lakini mi naiona bado ni ya chini. Juu nikidrop tu ni alama 2 narudi pale pale tu kwa college. Sasa juu sikuwa natamani siku moja nijione niko college. Ikawa sasa niko na hiyo swali ninajiuliza, sasa nikiperform hivi college si nitaenda nikiwa nataka nikiwa sitaki. Aya, sasa tukatiwa nguvu tukaambiwa pia unaweza pitia hii college na bado ukaperform ukaenda university. Nasema sasa itabidi nivumilie, after hiyo nitaona venye kutakuwa. Nikavumilia hiyo mwaka mmoja. Nikaisha. Form 4 ikaisha, nikakuja sasa tukaambiwa hiyo time ni mtu ajisomee yeye. Hakuna mwalimu anasomesha. Sasa ni ushauri kutoka kwa wandani wetu, wakubwa wetu pia kwa hiyo shule. Nikasema ni sawa. Time ikafika tukaambiwa sasa ni wakati wa mtihani, bado wiki moja. Nikawait ile wiki moja ikafika. Tukapambana mtihani, mtihani, mtihani. Ulipoisha nikajua kumbe mtihani si mgumu. Tukaambiwa msiseme hivyo ndo umeisha. Kuna hiyo grading ya hiyo mtihani KCSE. Kaambia sasa grading nayo ni ya nini? Hizo alama umepata nasikia zinapunguzwa. Nikajua sasa hapo ndo nimeisha kabisa. Nikaenda nikarudi ni venye tulienda nyumbani, nikaenda kavumilia. Results tukaambiwa zikaanza kutangazwa zinatoka. Nasema acha tungoje zitoke nione venye hiyo grading itakuwa imenieka. Si nikaenda kavumilia zikatoka. Nikasema nilipambana sana lakini chenye nilitafuta si chenye nimefikia. Sasa nikawa na ile wazo ya nilipambana hiyo yote miaka 4 na bado niende mahali sikuwa nataka. Si hata ningeenda tu karibu na babu aniganyia hata nguvu, nitembeze hiyo mambo yake. Sasa nikapiga mahesabu, babu yangu tukikua alikuwa anatuelezea story. Na alafu unashtukia kama ni usiku, unaona hiyo boma yote juu tumejenga karibu karibu, boma yote imewaka moto, yani ina shine, kuna light. Najiuliza sasa, sio light ningeenda kuitumia, si hata sasa ningekuwa bilionea. Nasema sasa babu yangu aliniambia hakusoma, wakati wake hakukuwa na masomo, na walikuwa na maisha mazuri. Na akazaa watoto, akaoa bibi mpaka wanne, na watoto wote amewasomesha. Ya nini pia mimi si ningeingilia hiyo vitu? Lakini sasa hiyo time nikifikiria hivyo, babu hayuko. Na sasa nikizidi niseme narudi huku nyumbani, watu naona wote wametulia, ile mambo ya nyumbani ile ya ushetani ya wengine imeondokea. Sasa napata wale maango hapo hivi hivi, watoto wa huo babu wengine ni kama ambayo walimiliki ile nini, ile madhabahu ya babu. Nasema wanaendelea vizuri. Unamuona leo ameingia na gari hii, kesho ameingia na ingine. Sasa ikawa watu wanasema aje? Najua sisi sasa hatungeweza kumuona juu ni mtu wa nyumbani. Watu wanasema, najua huyu mzee akitoka hapa akitoroka na gari umuoni. Hiyo gari mnaiona tu wakati imetoka kwa gate. Ikishatoka kwa njia haionekani. Dakika za kuhesabu. Sasa nilikuwa na hapo ndo nilikuwa najiuliza kwani Nairobi ni karibu aje? Dakika 5 unasikia eti amefika Nairobi. Amefika aje? Sasa na mimi nikaketi nikawaza. Sasa huu ango najua tu vizuri. Hiyo kitu haiwezi pea mtu ingawa wakati hajazeeka. Sasa itabidi tungoje azeeke. Na niwe namfuatilizia akija huko Ukambani. Juu kila wiki alikuwa akuje. Nimfuatilizie fuatilizie, nichungulie naweza mpata mahali usiku. Nikingoja akitoka tu hivi, niende nikachimbua hapo nichukue hiyo mali. Ango akija nashangaa simuoni usiku, kwani anakuja anatoka aje? Naweza kaa nje mpaka saa 6. Alafu tulikuwa tunaambiwa tu vizuri ikifika kama saa 10 hakuna mashetani unaweza ona. Sasa simuoni. Ndo hivyo namuona kesho yake anaamka late, anaketi hapo ni kukunywa chai, atoki akaenda kuzunguka kama watu wengine. Kasema hii maisha si mzuri vile. Sasa nikapiga mahesabu hiyo, sasa ni after form 4 niko na kamwaka kamoja. Baba afikiri mambo ya college. Kila wakati tunapigania na niuliza wewe sasa ni hii ni nini umeniletea hapa? Sasa hapo nikachukua hatua zingine nikasema juu bado niko na nguvu, acha nikimbie Nairobi. Juu kulikuwa na mandugu zangu huko, nikawaangalie. Nikapata maisha ni mabaya kuliko penye mimi nafikiria.
Wanaishi kwa nyumba ni za mabati, usiku zina makelele, nasikia vitu vinatembea kwa mabati.
Mm. Mhm.
Nikajiuliza sasa hizi vitu kwani usiku, mchana wako wapi? Usiku ndo wanatembea.
Yeah.
Ukijiuliza, ukikaa, si unaona ile uoga, nakaa kwa corridor ya huko Nairobi. Kwa corridor ni kadogo, nyumba ni ya mabati.
Mhm. Mhm.
Nashangaa hizo vitu vya natembeanga sivioni, na nikiona ni paka ndo wako huko. Sasa nashangaa paka ndo anapiganga hiyo mabati mpaka mimi mwenyewe nashindwa kulala.
Yeah. Mm. Mm.
Najua sasa bro hajui kama niko nje. Mimi sasa nikirudi ndani narudi ile silent, anaingia tu nalala.
Mm. Mhm.
Atasikia, akisikia nimwambie nimetoka kukojoa. Akaniambia siku moja, we usifuatiliziange vitu vingine huku.
Yeah.
Sasa nikamwambia aje, we tutatajirika lini? We unafikirianga kufuatilizia mambo mengine? We unaamka kila siku, tunatajirika lini? Si tutafute pesa, hata kama tunatoa mtu kafara tupate pesa.
Mm.
Afikiri sasa venye tuko wengi, tukitoa mmoja si tunamzika tu vizuri na tunakula pesa maisha yetu yote.
Yeah.
Nikapiga mahesabu kutoana kafara. Alinitusi. Sasa venye alinitusi nikamfikiria, huyu ananitusingi kwa nini?
Mm.
Nikimwambia story nzuri.
Mhm.
Angalia venye yeye anateseka.
Yeah.
Nguo amevaa mbili wiki mbili, kila wiki anavaa nguo moja.
Mm.
Anashinda mchafu. Ananiambia hii uchafu ndo inaheshimika huku Nairobi. Sasa najiuliza sasa inaheshimika aje? Ananiambia anaweza ingia kwa kampuni achomelee mavitu kule ama atoe gari mzigo apate pesa.
Mm.
Nikamwambia sasa huyu si ni mwenda wazimu. Kuna pesa ya rahisi. Unaingia kwa hiyo chama na unakula pesa kila wakati.
Mhm.
Sasa nikapiga mahesabu, hiyo mradi ni nzuri, lakini nikapiga mahesabu nitoe nani? Ikawa kuna huko unapata daktari kutoka Kitui, unapata daktari mwingine kutoka wapi.
Mhm.
Nasema ama nipige hii namba nifuatilizie niende huko.
Mm.
Sasa nikapiga mahesabu, hii namba nikipiga ataniitisha pesa, lakini sasa hiyo pesa nitaenda kutoa wapi mwanzo?
Yeah.
Sawa, naenda hapo nikatafuta utajiri, na haezi nitengeneza, niende nikatafute pesa nimletee, ataniambia niekelee pesa.
Mhm. Mhm.
Akiniambia nilete ng'ombe ama mbuzi ama kuku, sina, nitafata wapi?
Mhm.
Sasa nikasikia swali lingine ngumu, nikaambiwa ukienda huko mbuzi mwenye unatoanga ni mweusi. Nikasema toka nizaliwe, kwa hiyo boma sijaona mbuzi mweusi, hata naweza enda niibie usiku nitoroke na yeye.
Yeah. Mhm.
Nasema acha nitulie kidogo nione venye hali itakuwa. Kila wakati nikikimbia nyumbani napata shida, ndo huko bado ziko.
Mhm.
Ajiuliza kwani shida zinanifatanga mimi?
Mhm.
Watoto hao wangu wanaendelea vizuri, hawakosi, si niingie kwa hii chama nipate pesa.
Yeah.
Sasa nikapiga mahesabu. Siku moja nikarudi Nairobi, kenda nikaajiriwa mahali kwa club.
Mhm.
Hiyo time nilikuwa navaa decent, nilikuwa smart kabisa. Kwa club nikafanya miezi 2 3, ikawa sasa ile mambo ya kule kwa church inanitoka.
Yeah.
Ni sawa nimelelewa kwa kanisa, lakini mtu anabadilika na mazingira yenye hayuko.
Mhm.
Sasa niko kwa club. Hapo sasa ndo nikajua utamu wa hii kitu, kwa nini watu wanaipendanga. Ikawa nikiwa hapo ndani, mimi unajua niko kwa kaunta sasa, na kuna yule msichana ni waiter.
Mm. Mhm. Yeah.
Sasa nashangaa huyu msichana anakunywa, naona wanaume wanaingia hapo wako smart, ama mwanaume anaingia na msichana wanakunywa smart.
Mhm. Yeah.
Nikasema aje, hata mimi nitapambana, nitajituma.
Mhm.
Hii kitu siku moja nitajua utamu wake.
Mhm.
Sasa nikaendelea hivyo, kukakuja brand new, sasa ikakuja ingine imerushwa mpya.
Mhm.
Nikajiuliza na hii nayo inakaa aje? Sasa nikasikia watu wakisema hii ukikunywa haina hangover, sijui haina ukali wowote.
Mhm.
Nikasema hata mimi nitakaonja.
Mm. Unataka hii yenye haina.
Lakini sasa tajiri alikuwa mama Mkamba pia naye.
Mhm.
Alikuwa ananipelekesha, ananiita mimi mtoto wake. Sasa unaona sasa nitakuwa ni aibu kumuonyesha hivyo.
Mhm.
Nakunywa. Na ngoja tu siku yenye hayuko kazi. Narusha hako kakitu. Na sasa nasikia mbona ni kama hii kichwa yangu kuna venye naenda.
Mhm.
Nasema ngoja itatulia. Nikaendelea hivyo, ikaniingia kwa akili. Kapata kaka kitu ni katamu.
Mhm.
Hata ukiumizwa na mtu, kija ukikunywa haka unasahau yote. Usiku wakati umekosa usingizi, ama simetoka kwa kazi saa 8, sinataka nikachanganye nisisikie au mavitu yanatembea kwa mabati usiku.
Yeah.
Narusha. Nikifika kwa nyumba sitaongea na mtu yoyote, asisikie hiyo harufu, nilikuwa nasikia ilikuwa na harufu.
Mhm.
Sasa nikifika hapo naenda nimenyamaza, namwambia nimechoka. Sasa kananituma kulala haraka hiyo hiyo.
Mhm.
Sasa ikifika Hata usiku penye nilikuwa na shida nasumbuliwa, makelele nasikia, nasikia hata mavitu yananisumbua mimi mwenyewe, sitayasikia juu ni kama niko maiti.
Mhm. Yeah.
Ni ile saa 2 ndo nashtukia ndo naamka. Narudi zangu wapi? Kazi ikifika saa 3 saa 4.
Mhm.
Nikaendelea hivi, huyu mama akaleta stori zingine. Enyewe venye aliniajiri hapo, si aliniita kijana wake.
Mhm.
Sasa nashangaa huyu mama anataka niishi maisha aina gani? Nikiishi hivi ni shida, nikiishi hivi ni shida. Sasa ikawa pia yeye ananipromote nikunywe nini ile kitu, ananibaia.
Pom. Mhm.
Sasa ikafika mahali nikasema hii pombe itakuja kunifanya mimi nikuwe mjinga. Sasa juu nitakuja niongee vitu vingine sifai kuongea hapa. Nikapiga mahesabu, hii ni pombe bado. Na sasa hii nauza sawa, napata pesa 300 kwa siku.
Mhm.
Ni pesa mzuri, sina mtu napelekea.
Mhm.
Lakini sitajiriki haraka.
Mhm.
Nataka pesa juu nataka, nilikuwa nafikiria nitafanya wiki moja, wiki ya pili ninunue gari yangu, nifike nayo nyumbani, ile masifa hata ango yangu venye anaingianga niingie nayo, lakini wapi, haiendi.
Yeah.
Nikaona hii maisha niingilie wizi nitauliwa.
Mhm.
Sasa nikakaa kaa nikasema aje, kesho siamki kwa huyo mama kazi. Sinaenda, si kazi naweza toka saa 8. Nitaenda nitafute watu wenye wanaibianga watu, niingiane na wao.
Mm.
Na ikifika saa 2 sitakuwa giza kama kuna pambazuko wanakuanga washarudi.
Mhm.
Mimi nirudi nilalelale, ikifika saa 2 niende kazi tena.
Mm.
Hata jua. Sasa kipindi moja nikachanganyikana nayo ya kuibia watu. Ilikuwa inavaa vizuri kama jeshi. Sasa unajua ikiingia kwa klabu usiku, wakikuonyesha silaha unawatolea pesa.
Mm.
Wakikwambia tunaenda polisi, mnaenda na wao kwa njia wanatoa kitu. Si nikasema aje, acha niingiliane na wao. Jamaa mmoja alikuwa jirani yetu nyumbani. Venye tulishtuliwa hivi tulikuwa tunaibia. Tulienda mahali hivyo kwa duka fulani tukaingia. Tulikuwa tunajua kuna pesa, juu ilikuwa pia na M-Pesa.
Mhm.
Tukatoka na pesa mzuri, ilikuwa zaidi ya laki.
Yeah.
Na tuko watu watatu. Si tukaamua tukimbie.
Mhm.
Sijui mwenyewe naye pia ni kama alikuwa mkali kutuliko. Na sisi tulikuwa tunasema tunatumia nguvu pia za babu, zile za giza kule.
Mhm. Yeah.
Kwa hivyo tukitembea hivi hatuonekani.
Haya. Mhm.
Sasa nikashangaa tunakimbizwa. Penye tulienda hapo nilishtukia wenye wanakuja ni wanawake wawili.
Mm.
Alafu hao wanawake wawili wamevalia skati moja. Na nashangaa mimi nawaona, hao wenzangu nawaambia mnaona nini? Hawaoni. Wamevalia skati moja. Hii
Mhm.
mguu moja ya huyu ya left na ya right ziko mahali pamoja. Alafu hii ingine iko mbele, ziko kila moja iko peke yake. Wanatembea the same, wamevaa the same.
Mhm.
Kwambia mnaona nini nyinyi majamaa? Hawaoni kitu. Mnaona nini? Hawaoni kitu. Sasa mko sure kweli? Hatuoni kitu. Si tukaamua tukimbie. Mimi nikakimbia.
We.
Sasa sinashangaa wamesimama, hawaoni hao watu. Wanaelekea hapo wako. Mara hiyo hiyo hata sijui kulitokea aje. Haya, polisi wengine ndo hao. Hao wametoka wapi? Sisi pia wao hawajui.
Mm.
Mimi naona hizi shida, wao hawaoni. Nikasema pengine hao watu hawako sawa.
Yeah.
Nikawaonyesha kabisa mpaka nikasimama karibu na wao. Hamuoni hao wanawake?
Mm.
Hatuoni.
Mhm.
Hamuoni hao ni polisi?
Mm.
Hatuoni. Sasa ikabidi mimi kama macho yangu ndo iko na shida.
Mhm.
Na juu sikuwa nimechanganya hizo siku, juu sikuwa nimechanganya hizo vitu hivi mabangi nini nini. Ikabidi sasa mimi acha nitoroke. Hao ni kama hao watu hawaoni.
Yeah.
Nikatoroka. Ile kutoroka hivi, si mimi nikakimbia direct nikijua naenda nyumbani direct kwa nyumba.
Mhm.
Na sitaenda nyumba yenye na niko yenye naishingi. Nikienda hapo inaweza kuwa wananijua. Nikaenda. Ni sikutaka nilale, nitaka nikeshe macho. Hao majamaa kaenda hivi hivi. Huyo jamaa mmoja alikuwa karibu na kwetu nyumbani, jirani yetu. Nikashtukia eti ameuliwa.
Ui.
Nikasema sasa ameuliwa aje? Huyu jamaa mmoja si nikapatana na yeye. Kumbe alitoroka. Ananiambia walikuwa hapo venye nilikuwa nawaambia kuna watu. Wakashtukia huyo jamaa ameshikwa. Na hawaoni mtu. Mara hiyo hiyo watu wakaanza kumpiga. Si polisi nao wameona hivyo, au polisi nilikuwa naona.
Mhm.
Hao wajui hao watu wametoka hapo wanatandikwa mpaka na wanawake.
Mhm.
Si pia polisi nao wakasimama kando hawezi ingilia. Huyo jamaa akachomwa.
Mhm.
Akapigwa, akauliwa na akachomwa.
Sasa mi nimesikia mazishi yake mpaka nikasema "Eh, mimi siwezi enda. Juu nikienda inaweza nipata huko huko pia."
Mhm.
Nikarudi zangu. Nikasema hii kazi afadhali niache. Na huo ndo alikuwa mkubwa wetu, nikasema naiacha.
Mhm.
Sasa nikaingilia kazi ingine. Tukaambiwa after hiyo kuna chama ingine inakuanga Tanzania, na hiyo inalipanga watu penye kazi wanafanya.
Mm. Yeah.
Nikasema si Tanzania naweza enda.
Mhm.
Nilienda nikaingia trailer, nikapanda tu hapo Voi, nikasema acha niende mpaka trailer na trailer mpaka Tanzania.
Yeah.
Nilipofika pale nikakaribishwa. Jamaa mwenye alikuwa ametualika ni jamaa wa nyumbani.
Mm.
Nikajoin vizuri hiyo chama. Kaambiwa hii chama ina sheria zake. Mwanzo wakati umeingia kuna vitu vyenye utakuwa unaitishwa, unaigizwa ulete.
Yeah. Mhm.
Nikamwambia basi ni sawa, nitajaribu. Nikaenda nikasikiza, tukaambiwa mnapewa nguvu za kwenda kuvunja kwa watu, hata bank mnaweza enda kuchukua pesa na hamtaonekana.
Mhm.
Lakini sheria ni moja, kila wiki unaleta mtoto, mtoto mdogo mwenye amezaliwa leo hii, yani hata mamake anaweza kuwa hajamuona.
Mtoto. Mm. Mm.
Ile mama akiwa kwa anakizaa, mnachukua mtoto mnaniletea.
Yeah.
Sasa kwa hiyo chama ni huyo mama mwenye alitupeleka hapo, tukaenda mara ya kwanza. Hiyo wiki venye nilifuata, nilienda siku ya kwanza matante fulani hapo, nikaenda nikaulizia. Sasa unaona unaenda kimpango, nikaenda nikapatana na jamaa anafanya hapo, nikamwambia sasa tutafanya mpango venye utakuwa unaniuzia wale watoto
Mhm. Mhm.
kila wiki anitafutiange.
Mm. Mhm.
Sasa si kuna ile siku nimepewa katikati ya wiki, namwambia hata ukipata kama imesalia siku moja ifike hiyo siku yangu, unaniekea mi nakujia, mi namlipa. Sasa nilikuwa namlipa tu pesa kidogo kwa siku, namwambia hiyo kazi pengine haijakuwa vizuri, acha tuende ukatafute pesa.
Mhm. Yeah.
Nikipata naweza angukia nimpe kama 50K, namwambia hiyo anivumilie juu siwezi mlipa. Ule mama tu anakijiuliza amezaa mtoto na ako wapi, anaambiwa hata amezaa vibaya na mtoto ametupa juu akishamaliza zile peni kule atakuja apate ambiwe mtoto hayuko.
What?
Sasa nikawa hiyo kazi naifanya, naifanya, nachukua watoto napeleka, chukua watoto napeleka, hata naenda bank hivi, nilianzanga huko Tanzania, naenda tu hivi, niliambiwa we jaribu kama mwaka mmoja huku uone hiyo kazi kama inafaulu, ama uende ili ukimaliza hiyo uende Kenya.
Mhm. Mm. Mm.
Nikamwambia basi ni sawa. Nikafanya hiyo kazi. Hiyo mwaka kuisha, nikaona hii inalipa kweli, pesa iko.
Aya. Mhm.
Ikabidi sasa nijitume zaidi, nikaongezea yule mtu mshahara pia.
Mm.
Juu pia mimi huku mshahara pia inaongezeka.
Umekuwa dosi sasa.
Acha sasa nimuongezee pia yeye anipee watoto kwa wingi.
Mhm.
Napata hata wiki moja mimi napeleka watoto wawili, na mimi nguvu niko nazo, hata naweza kuja mchana nikudanganya, hata nauza vitu, niko na gari ndo hii hapa, wewe unaona gari na watu wengine hawaioni, wewe unaiona tu, na si nimekupata uko peke yako, na withdraw pesa yote unanipea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa nikapiga hiyo kazi hiyo deal, nikaona hii kazi inalipa. Venye niliona hivi nikajoin watu wengine.
Mhm.
Hii chama tulipokuwa tunaendelea, huu jamaa mmoja huyu mwenye alikuwa ametusimamia, sijui ilienda aje, alikosea venye alikuwa ameelekezwa afanye, ikashtukia eti amepigwa risasi ya kichwa, amekufa.
Mhm. Mm. Ah. Mhm.
Sasa juu amekufa, sasa si mimi ndo nilikuwa namfuatilizia, ikabidi mimi ndo sasa kiongozi.
Mhm.
Sasa ile pesa yote tunaibia inapita kwangu, mi nilipe wale watu wengine.
Yeah.
Ilikuwa kama kampuni sasa, si eti wakichukua wanakula wao, wananiletea, tunagawa katikati, si eti tunagawa, mi nawapea kama 50,000, huu mwingine zake, na mi nibaki na zangu laki kama mbili hivi.
Mhm. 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 Yeah.
Nawambia hapo pengine wajipange, juu mimi ndo nawasimamia na kila kitu mi ndo nasimamia.
Mhm. Mhm.
Sasa tukaendelea kazi, tukaendelea kazi. Nikajiuliza siku moja, huyu jamaa alikuwa ametusimamia alikufa, iliendaje amekufa?
Mhm.
Sasa kwa ile chama kule niliingia kutoa ni watoto, nikawa bado naambiwa, sasa unaona hapa hii chama umeingia, hao watoto umetoa kwa muda mrefu. Hiyo ni miaka 2 sasa nimetoa.
Mhm.
Nikapiga mahesabu, hiyo ni miaka 2 nimekuwa nikitoa hao watoto na niko na miaka 3 after nimalize shule form 4.
Mhm.
Sasa nikajiuliza hii pesa hainisaidii, nimejenga vizuri na hiyo nyumba sioni furaha juu ni imemwaga damu mingi, si ni hao watoto.
Mhm.
Siku moja nikapiga mahesabu nikaona itabidi niende nikachange hiyo chama nione.
Mhm.
Wakaniambia venye unaweza change ni moja. Kama hutaki ya kutoa watoto hii time yote, unaweza ingia ya kutoa watu wazima. Sasa nikamwambia watu wazima aje? Akaniambia tunaanza na mzazi wako tu.
We?
Sasa nikamuuliza mzazi wangu Nikamuuliza mamangu ama babangu. Akasema of course hii chama tunatoanga mwenye alisikia uchungu wako mwanzo. Mamako. Nikamwambia mamangu.
Ui, eh.
Nikasema huo mama ameng'ang'ana kufika hapa nimefika, ameng'ang'ana sana. Sasa unajua hiyo naongea kiundani hawasikii. Nikamwambia sawa, si wamenipea muda wa kwenda kufikiria. Penye nilikuja wakaniambia sasa kama ushakubali, nilikuja nikakubali. Nikasema hata mama pia amezeeka, anaweza enda. Watu hawatajua kama ni mimi.
Mhm.
Lakini wakati akishikwa na ugonjwa nitang'ang'ana sana. Niwe na kila kitu nampea huko hospitali, asisemekane ni mimi. Nimshughulikie kabisa. Sasa nikaenda nikasema aje sasa, nikakubali. Penye nilifika mahali nikapewa ni aina ya panga. Nikaambiwa sasa wewe unadili na chenye kinapita.
Eh.
Kinapita kwa hii mlango. Nikapewa hiyo panga. Sasa ni mara ya kwanza kupita hivi niambiwa chenye kinapita kata. Kata, kata.
Mm. Mm.
Ikakuja mara ya kwanza paka ndo huyu mweusi nikakata. Ikakuja tena mbuzi nikakata. Nikajiuliza sasa hizi vitu vyote nakata ninaenda wapi?
Mm.
Unajua unakata, umeiona ndo hiyo umekata, shingo imeenda, kichwa peke yake, mwili peke yake. Na kila moja ukikata inazidi kwenda na hujui mahali ina.
Mm. Ina disappear. Mm.
Ikifika mara ya tatu hivi alikuja yule mamangu.
Mama.
Kuinua hivi, badala nimkate, aliniita jina langu.
We.
Sasa nikashindwa, nikatetemeka, nikaachilia ile panga.
Mm.
Sasa huu mama nimkate. Sasa nikaona nimekumbatiana na yeye.
Mhm.
Sasa nikashangaa mamangu pia huyu ndo huyu huku.
Mhm.
Kumbe venye nilikuwa naambiwa nimtoe, namtoa hivi hivi. Hakuna mahali nitaenda kumsimamia hospitali, akae kama miaka 2 ili aende.
Mhm.
Kumbe namuua hivi mara moja.
Mm.
Nikasema sitafanya hivyo. Nikakataa. Nikasema kama utajiri ndo huo, nimeacha.
Wacha ikae.
Kutoka kwa hiyo gate hivi na toka nimeshikiana na mamangu mkono hivi, pia yeye amepotea. Kufika nyumbani. Sasa unaona sasa nimeenda sasa mali yangu ishaanza kwenda sasa.
Mhm.
Ningefika nyumbani hivi, napata tu nyumbani kumenyamazwa. Kwa silent mzazi wangu nikamwona mamangu ndo huyu hapa, babangu ndo huyu hapa. Ndugu zangu wadogo wako hapo. Sasa nikawauliza wametulia hivyo aje. Sasa nikasema aje, ni sawa, acha nione. Sasa kufikia hapo nikaona ile mali yangu nilikuwa nimetafuta, nilikuwa na mifugo pale inaanza kupotea hivi.
Mm.
Eti ng'ombe sijui amekula nini, amekufa. Nikashindwa, nikasema hii nayo imekuwa too much. Nirudi kule ama nisirudi? Nikakaa nikipiga mahesabu. Sasa mamangu ananiuliza ni nini unakaanga unawaza hiyo muda wote?
Mm.
Nikamwambia ni maisha tu, juu nisipowaza nitafanya aje? Sasa unajua sasa sijaoa, ni maisha tu napambana nayo. Nikasema acha nifanye nini? Nimdanganye. Nafikiria venye nitaoa nitamletea mkaza mwana hapo nyumbani.
Mhm.
Akaniambia sawa, hiyo si mbaya, lakini usiwaze sana.
Mhm.
Sasa nikafikiria venye itakuwa hiyo mali yote ikiisha. Akasema sasa kama itaenda yote acha iende.
Mhm.
Tuliendelea hivi, hiyo mali karibia yote imeisha. Na naona ndugu zangu walipambana, kambuzi kako hapo kanaendelea na yangu inaisha. Sasa nikasema nirudi kwa hii chama tena. Nikaona a. Sasa venye nilikosa hivi niliacha, nikasema hiyo chama naiacha. Ikawa yananikujia usiku.
We.
Usiku nimelala, wanawake wanakuja wawili.
Mm.
Sasa wote wamevalia red.
Mhm.
Najiuliza sasa hawa ni wa wapi? Nimelala. Sasa juu nimelala naona venye wananichukua hivi, wananiinua, wanaenda na mimi.
Mm.
Nikifika hiyo ni mida kama saa 6, nikifika saa 10 narudishwa naekelewa tu hapo. Sasa hiyo saa 10 naamka, najiuliza sasa nimetoka wapi? Niliona nimeenda. Sasa unajua hiyo imenikujia kama ndoto nimeenda.
Yeah.
Nikapiga mahesabu, hii kitu inanisumbua sana. Sasa nikienda, ingine inanikujia inaniambia bado tunakuhitaji, haujakosea sana.
Mhm. Mhm.
Nikajiuliza sasa sijakosea aje? Wananihitaji. Nikasema pia hii chama inanifuatilizia hata saa hii.
Mhm.
Nikasema sasa acha nitafute venye nitafanya nitoke huko. Nikaenda kanisani. Kwenda kanisani, naona huyu pastor anahubiri, akiekelea mtu mkono, anaanguka.
Mm. Mhm.
Lakini mimi akiniekelea hivi, Bado niko pale pale.
Hauanguki.
Na namwangalia najiuliza sasa huyu anafanya nini?
Mm.
Anafikiria nitaanguka kama wengine.
Mhm.
Mimi haja yangu ni nianguke, nijue ndo mapepo imeenda.
No.
Nilikuwa nafikiria, ilikuwa na belief ile ukiekelewa mkono hivi ndo mapepo ikianguka imeenda.
Kuanguka ndo inatoa mapepo. Mhm.
Kumbe sio hivyo.
Yeah.
Nikazidi hapo hapo hapo. Nikajiuliza sasa nifanye aje? Nimtumikie Mungu aje? Nikisema nitoe sadaka, nikienda nikifanyia kazi wiki nzima, nitoe sadaka nione kama hiyo Sunday inakuja itaanguka.
Mhm.
Nikaenda church ingine. Akasema huyu pastor pengine hana nguvu. Kwa hivyo enda hiyo church, naona hivyo hivyo tena.
Mhm.
Hii kitu imekuwa too much sasa ni kanisa tatu natembea. Na church zote ni kubwa kubwa.
Yeah.
Na sioni mafanikio. Nikasema nasikianga kuna pastor mwingine ako mahali mkubwa, pengine niende kwake. Sasa nikakaa nikakaa, napiga mahesabu yao mapasta wote wakubwa wakubwa, nitembelee mmoja.
Mhm.
Nasema sasa nasikianga ukienda kwa Ezekiel unakaa mwezi mmoja ili ukutane naye face to face.
Mm. Mhm.
Na pia kuna venye unaweza kutana naye akatae kukushughulikia.
Yeah.
Kasema sasa mimi sina gari, sina pesa, ile mali yote nilikuwa nimetafuta ishapotea.
Mhm.
Sasa nitafanya aje? Juu nikienda hapo hata nikubali, hata niona tu maskini.
Yeah.
Nikasema hata toka Ukambani kufika huko, hata nikaibia kang'ombe niende nikakauze. Hapa kwa njia nitapigwa tu nitakapokonywa.
Mm. Mhm.
Nikasema ipo siku nitafika hapo. Nilikuwa niambiwa ukifika tu Mariakani, shika njia naenda Kaloleni, utapatana na Ezekiel.
Mm. Mhm.
Nikasema kanisa huyo jamani kubwa. Namwangalia tu hata kwa simu namwangalia ndiye huyo, kwa TV namwangalia. Nasema huyu mtu nitakutana na yeye. Lakini bado niko na ile shida ya mali imeniondokea.
Mhm.
Mwanzo hapo nimekuwa na niko juu ni kama venye nimepoteza kila kitu, hata wazazi siwaoni kama kuna manufaa juu sina hata kitu moja.
Mm. Yeah.
Sasa ikabidi nikatembelea tu kanisa hizo hizo tu nilikuwa naendelea. Kanisa ya nne nikaambiwa uko na nguvu, mwanzo uko na time nzuri.
Mm.
Wewe uko bado uko kwa ile rika tunahitaji. Kwa hiyo rika mnahitaji, ile natumikia Mungu, nikamwambia ni sawa. Nikadumu kanisani kila Sunday niko hapo. Nasema hata Friday niende maombi, Saturday niende huko nikafagie, Sunday niende huko.
Mm.
Asioni nikianguka. Ai, nikaamua afadhali nirudi ile kazi yangu nilianzanga nayo, nikatafute kazi hata kama ni ya club penye nilianza. Ili niende Tanzania nilikuwa na hii kazi smart na ilikuwa inaniwekea pesa.
Mhm.
Kwa siku ilikuwa inaweza nipea 800. Na bado nimelewa, natoka hapo bila stress. Nikaenda hapo. Nikaomba kazi kwingine, nikadanganya mimi nimekuwa nikifanya hizo kazi.
Mhm.
Si nikapendekezwa nikawekwa kazi. Hai, nashtukia hii kazi nayo imeingia mkosi, nashikwa kila wakati na mapolisi. Nashikwa na mapolisi. Nalala hapo seli, kwa sakafu, nalala kwa simiti, yani ni baridi. Sasa najiuliza siku mbili nimelala hapa. Nishikwe tena nilale hapo siku moja. Sasa utajiri alikuwa anakujia hapo anatuokoa time zingine. Siku moja nilikuja nikashikwa hapo. Na nikapatana na polisi. Ni usiku. Nikapatana na polisi. Sasa nikasema aje, huyu polisi juu ananijua. Acha nimbembeleze aniachilie. Akaniambia saa 8 hatuna nafasi ya kuachilia nani mtu aende.
Mhm.
Pengine unaweza enda kukufia kule ukasikia ni sisi tumekuua. Na mimi ndo niko duty.
Mm.
Polisi nikamuuliza sasa itakuwa aje? Ni best yangu. Sasa akaanza kunielezea. Nashangaa mimi niko na wasiwasi nitatoka hapa saa ngapi, na yeye ananielezea venye niko smart. Niko smart aje?
Mm.
Kamuuliza sasa wewe, unajua sasa najiuliza mwanaume atanionaje mimi smart kama na mimi ni mwanaume?
Mhm.
Juu sasa of course nitaona ni ujinga juu niko na hasira nitalala hapo kwa baridi. Akaniletea sweta. Nikasema aje, kwa mara ya kwanza nilisikianga polisi wana roho mbaya. Na mimi nilikuwa nikiwaona nakimbia. Huyu ameniletea sweta nivae.
Mhm.
Nikasema huyu pengine huyu ameokoka. Akanielezea acha hii kazi. Akaniambia nifanye fanye, lakini kuna time anataka niache aniweke kwa kazi ya ilikuwa inaitwa ni ya maboksi, ilikuwa hapo Nairobi hivyo.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi ni sawa. Nikamwambia sasa hiyo kazi mtu anafanya aje? Akaniambia sasa hiyo kazi ukishaingia mimi ndo nitakuorganize uingie. Lakini sasa hiyo time nikiishi sehemu kama hizi za huku Rube, akaniambia nafaa nihamie kama Kingston, niishi huko ni sikujui.
Mhm.
Nikamwambia basi ni sawa, wewe niorganize.
Sasa kuniorganizia si tumemaliza hiyo story ile kuzungukia watu hapo hivyo, kuangalia kama wafungwa wenye wako hapo wako sawa. Anakuja tena ananiambia aje tena, anazidi na ile neno la uko smart. Namuuliza mimi niko smart eh? Sasa niambia uko kwa klabu si unamalizanga warembo wengi? Kamuuliza sasa nawamaliza aje na nitawamaliza bila pesa na warembo huku ni pesa. Akaniambia aje, si wanaona tu venye uko mcute hivi hivi, na shangaa mwanaume anaona mwanaume mwingine akiwa cute. Akasema basi ni sawa, nikamwambia nashukuru. Sasa hiyo time pia niko innocent, sina ile majibu mengi naweza mjibu. Juu napiga ile mahesabu ya kule nimehangaika, sitaki nirudi hayo maisha. Akuja akanionyesha aje. Anaongea akinishika. Oh, unanishika eh. Nikamwambia sasa nikamwambia aje. Nikampigia mahesabu nasikia usingizi. Ile kumkatiza ile mambo yake tukiongea story mingi. Akaniambia basi ni sawa. Nikamwambia naenda kupumzika huko kuna watu wengine juu tulikuwa wengi. Lakini mimi ndo nimewasimamia juu mimi ndo nafanya kwa hiyo kaunta. Hao wote wengine wako chini yangu. Sasa nikasema aje, ngoja naenda kulala. Si nikaingia huko kwingine niende nilale kama watu wengine. Kalala, hizo nikafanya siku mbili venye nilitoka hapo. Nikasema hiyo kazi nimeacha. Sasa hii kazi ikasema hizi kazi zinanihangaisha sana. Mara nikikalia hii ni shida, nikikalia hii ni shida. Nikasikia bwana mwanamke ni baraka.
Yeah.
Nikasema afadhali nitafute mwanamke sasa. Mimi ni mwanaume venye niko, naweza oa msichana wa mtu. Nikapatana msichana mwingine, nilikuwa nimezoeana na yeye, lakini sijai fikiria kama naweza oana na yeye. Sijui kuoana ni nini. Sasa nikapiga mahesabu wazazi wangu wataenda kwake. Sasa huyo msichana kwao ni Kisumu. Na mimi sasa niko Nairobi na kwetu ni Kitui. Sasa nikapiga mahesabu huko kote.
Ni mbali.
Na naonanga watu wanabebanga vitu, mbuzi, ng'ombe wanapeleka. Sasa watapeleka mpaka huko, sitakufia kwa njia. Kasema acha nione. Huyo msichana nikaanza kuishi naye. Alikuwa anafanya kazi yeye, ameajiriwa na mtu kuuza sweets pale, miogo. Nikamuokota. Sasa ile kwenda naye, unajua sasa ni kama kumchukua uishi naye, hujamuoa, na hata hujui wazazi wake. Na simjui zaidi. Nikasema acha nijaribu. Msichana nikaenda sasa nikashangaa, kwani wasichana wanakuanga rahisi aje? Namwambia akuje tuishi wote, amekuja. Hiyo mwaka kuisha Disemba hivi, anakuja tunaishi wote.
Amekuja.
Natoka kazi hiyo ya club saa 8. Nampata msichana yuko wapi? Yuko kwa nyumba na ametulia tu. Ajiuliza, kwani asikiangi njaa? Pesa niko nayo kwa nyumba, juu napata ile pesa kidogo naiweka hapo niangalie kama siku moja itakuwa mingi. Asikiangi njaa, akaniambia anataka kitu fulani. Akasema acha nifanye nini, nivumilie nione venye kutakuwa. Msichana anashangaa ananiambia niache ile kazi. Sasa wewe, nikawa namuongelesha na ukali sasa juu sinajua anaishi na mimi. Sasa wewe niache kazi tuishi hapa, wewe tutakula nini? Ama tutakuwa kila wakati ni mapenzi peke yake. Nikamwambia, akaniambia aje, usifanye kazi ngumu. Kazi ngumu tena? Nikaacha ile kazi. Kesho yake kukaa siku moja kwa nyumba, nikamwambia sasa venye unaniambianga tuishi tunaishi hivi. Hai, nikamwambia sawa. Tukaendelea, nikaenda nikaamka siku ya pili ya tatu nikaamka nikaenda kutafuta kazi. Nikapata mjengo kwa Muhindi. Nikasikia Wahindi wanalipanga watu pesa mingi, nilikuwa nasikia ni kitambo 800 ukiwa mtu wa kibarua. Nikaenda nikalipwa 500. Nikajiuliza 500 nyumba ni ya rent, uko na mtu kwa nyumba, tutafanya aje? Siku moja akaniambia aje, baby leo nataka tuende wapi? Kwa kazi yako. Nikamwambia kwa kazi yangu, twende. Nikampeleka venye aliona alipitisha machozi. Nikamuuliza mbona unalia? Hii kazi ngumu nafanyanga hivyo. Kila wakati tukiongea anarudi kwa ile kazi ngumu. Nikamwambia basi tukae hapa tuangalie tutakula nini. Mimi niko na yeye hapo. Usiku ikifika mimi naweza shikwa na usingizi kabisa, nisahau kama niko na mtu. Ile naamka hivi ni saa 11, ile baridi ikinipiga, namuona ndo huyu na ako macho. Umetoka wapi? Anauliza kwani nimetoka wapi? Si nimetoka hapa tu nje, nilikuwa nimeenda kukojoa. Nikaona hii hali imezidi. Siku moja nitasema huyu nitamweza. Siku hata hakuna usiku hata moja nimekesha nikajua niko na mtu kwa nyumba. Naamkanga saa 11 ndo najua nilikuwa na mtu. Sasa mimi ile siku niliamka hivi kama kitu saa 10. Nikasema nilifanya kuweka hiyo simu yangu alarm na nikalala. Ajui.
Na nikachange pata ni usiku.
Yeah.
Sasa kufika kwa nyumba si nimelala.
Mhm.
Ile alarm kulia niliamka nikapata mwenye nasemanga niko naye hayuko.
Mhm.
Hapo nikasema siku hata hii moja sitaamini mwanamke mwingine.
Eh.
Nikatulia, akaniambia aje. Ile saa 11 sasa anajuanga ndo naamkanga. Sasa akanipata niko macho. Venye unajua sasa ameshtuka. Aje huyu mwanamume ako macho leo. Nikamwambia aje, mimi nilimtishia pia mimi. Nikamwambia mimi babu yangu ni yeye, after yeye kutoka mimi ndo nilimrithi.
Mm.
Akaniambia ulimrithi aje? Nikamwelezea, unaona zile vitu za kitambo kule kwetu Ukambani unapewa zinaenda na vizazi vizazi. Kama babu yangu alikuwa nayo, anaweza pea babangu, ama aone babangu hata itunza, apee mjukuu wake. Na alinipea mimi.
Mhm.
Sasa wakati ulikuwa nje pia mimi nilikuwa nje. Sasa akaniuliza ulikuwa nje aje, umeniona? Nikamwambia nimekuona. Unajua sasa tunaongea kama tuna urafiki na kama matani. Nikamwambia aje, mbona unafanya hivyo? Sasa nikawa namchunguza. Sasa pia mimi sikutaka kumjulisha ukweli.
Yeah.
Sinataka nimchunguze kimpango. Nikamwambia hizo kazi unafanya si nzuri na nazijua. Kabla sijaongea unafaa uniambie wewe.
Mhm.
Unaweza kukwambia, juu mimi nitakwambia na hasira na tutauana hapa kwa nyumba. Akaniambia aje. Sasa baby iko hivi. Mimi nafanyanga kazi pia mimi usiku. Naenda na approach mwanaume ama tuna approach kama wiki hii na tunapeana date. Na hiyo date ikifika, mimi naweza enda nimuue ule mwanaume nipate ile pesa, lakini chenye nitamuua sitamuua venye anaweza julikana.
Mhm. Mm.
Ataenda amuue tu hiyo ni yake, moyo yake.
Mhm.
Aking'oa hiyo, anang'oa ikiwa huyo mwanamume haezi jua, anaenda nayo.
Mhm.
Sasa hiyo yake ndo inampea pesa. Ananiambia sasa ile time nakwambianga usiende kazi, lazima uende kazi.
Yeah.
Pesa najuanga mahali natoa.
Mhm.
Si nikashtuka. Ile hali ya kwanza nilianza nayo ndio hii tena. Mimi nilikuwa naua watoto.
Mhm.
Sasa na huyu mwanamke pia nilikuwa nasema ndo baraka, anaua watu wazima. Nikasema hapo hii kitu tunafatana sana.
Itabidi inakuzunguka. Mhm.
Nikasema ukweli zile nguvu si eti ni za uongo, zile za nyumbani ziko.
Mhm.
Kamba mimi ni hizi zinanifuatilizia hivyo, asiwezi epa. Juu nikiepa, nikienda church naona na delay kutajirika.
Mhm.
Haya, nikiketi nyumbani nione nitulie tulie, inaniingia tena na ndio hii nimekutana nayo. Sasa nifanye aje? Siwezi tafuta pastor mwingine anihubirie tena ama aniombee hii mambo.
Mhm.
Hakuna kitu kama hiyo. Itabidi niingie tu. Juu yeye ako hii side na mimi niko hii side nyingine. Hizi nguvu zikishikanisha zote, hata niua na mimi siwezi muua.
Yeah. Mhm.
Na sisi nijue kitu moja, nikijoin hapo, huyu bibi hatazaa. Na akizaa watoto watakuwa na shida ama tuwatoe kafara wao. Juu sasa kama yeye anakula hiyo mambo yote, damu yote anakunywa, na mimi niko the same, tutalea aje?
Mhm. Mhm.
Kasema sasa hiyo itabidi nifanye nini?
Mhm.
Niquit kwa hii mambo. Sasa nikijaribu kumkimbia huyu mwanamke, ndo huyu.
Mhm.
Tunafatana. Ananiambia ananiuliza, unaona unaweza jaribu kuniacha wewe? Na siku ukiniacha mimi nitakuua.
Ai. Mm.
Sasa nikajua sasa hapa, jua sasa hapa nilijiuza. Na nikienda kule ni kanisani sitaombewa nianguke, kwa hivyo mapepo yatanifuata.
Yeah.
Kwa hivyo mwanamke itabidi nifanye nini? Nikule tu. Sasa hii maisha nikaendeleza tu maisha na yeye, maisha na yeye, maisha na yeye. Juu hata nikikimbia aje, naweza jaribu niseme leo hii nitaenda kujaribu mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Pengine siku atasikia niko na mwanamke mwingine, chwa ataepa.
Mhm.
Aniache ya ile wivu. Nikijaribu hata nipatane na mwanamke kwa njia natembea na yeye, sitembei sana, nakutana naye ndo huyu.
Mm.
Sasa inabidi nasikia ile aibu.
Anakufuata.
Sasa najiuliza ametokea wapi? Tuseme nimemwacha kwa nyumba.
Mm.
Na nikifika town ndo huyu.
Ai.
Najiuliza huyu mwanamke ametoka wapi?
Mm.
Sasa nikifika hapo mwanzo unajua kuna ile jina atakuita huyu mwanamke uko naye, hata ukimpatana naye tena hauwezi muapproach tena.
Mm. Hauna hata hiyo nguvu. Mhm.
Nikasema itabidi sasa nitulie na nifunge tu, nijifunge kwa huyu mwanamke. Nilijishikanisha na yeye, na mimi ndo nilijifunga, si nilitulia hapo.
Mm.
Nikaendelea hivyo na yeye na yeye na yeye na yeye na yeye. Na mimi nikatafuta njia moja, nikasema aje siku moja nitamkomesha.
Kasema mimi na mimi naenda leo hii naenda kanisa ile nasikianga kali. Sasa nikapiga mahesabu hiyo kanisa kali nikienda, itabidi nitafute kanisa itolewe sadaka kubwa.
Mm.
Juu sasa kama nikitaka pesa, si ni ile ile yake nitategemea.
Mhm.
Kasema hii pesa yake siwezi beba. Ngoja nitafute nguvu yenye nitakuja niibebe. Na kwa hiyo nyumba huwezi kuja na Biblia, ni moto umewakisha kwa hiyo nyumba.
Mhm. Mhm.
Sasa nikasema wakati yeye atatoka hiyo usiku na mimi nitatoka. Na nikawa nimeorganize tu vizuri. Nikaongea na pastor fulani hivi, alikuwa best yangu pia. Nikamwambia mimi sijakuwa kanisani hiyo muda wote, lakini nataka uje unisaidie siku moja. Nikampigia nikamwambia utakuja masaa fulani kwangu. Si unajua mahali nimerent, yeye atakuja. Ile kufika hivi anashtuka amefika hapo na yeye. Mwanamke ananiuliza huyu ni nani na amefuata nini usiku kwetu.
Mm.
Sasa unajua sasa atanicommand juu nyumba ni yake, kila kitu anasimamia. Nikatulia, nikamwambia huyu amekuja kunisalimia. Nikamwambia acha nimsindikize hivi. Nikamsindikiza. Si nikamwambia yale mambo nilikuwa nataka kumwambia. Wakati narudi kwa nyumba mwanamke ananiambia hata ukimwambia unamwambia ikusaidie na nini? Si hata ungeniambia mimi tusuluhishe mimi na wewe.
Mm.
Nikamwambia haki. Hapo imefika mwisho. Si hata hizi vitu tupumzike. Nikamwelezea ile side yangu yenye mimi nafanya na yeye hii side anafanya.
Mm.
Nikamwambia sasa hiyo ndo nguvu inashindana.
Mhm.
Mimi nikarudi kule kwangu.
Mhm.
Nikaona hii miungu yangu iko na nguvu kuliko ile yake.
Yeah.
Si nikamwendea. Nikasema unataka nimkomeshe. Sasa nikaambiwa aje kumkomesha pia wewe sasa si hiyo chama nilikuwa. Sasa venye nilirudi nilifanya kurenew.
Mm.
Ikuwe sasa inafanya kazi.
Mhm.
Nikasema mimi sasa hiyo kazi nikirenew, nataka ni renew na damu yake ili nimshinde nguvu. Juu yeye akiniweza na hii damu ya huku, niko na ile damu yake kwa ile miungu yangu.
Mhm.
Huyo mwanamke nikamwambia sasa tumeishi sana, nataka unizalie mtoto. Akaniambia sawa, nimekubali.
Mhm.
Hatuku take time, ikafikia ndo huyu ako na mimba. Nikamwambia sasa ukiwa na mimba bado utafanya ile kazi yako? Akaniambia aje, sasa hii napunguza. Juu hii ni madhabahu ingine zimeshikana yako na yangu ni madhabahu.
Mhm.
Sasa itabidi tu tutulize kidogo, lakini ataitisha off kule. Sasa unajua hiyo ya madhabahu mpaka hiyo ya mimba mpaka aende aitishe kwa miungu yake.
Mhm.
Na mimi nimeitisha kwa miungu yangu, nataka mtoto na yeye. Huo mtoto ile siku alikuwa anajifungua nikamchukua yeye.
Mhm.
Mimi nikaenda nikamtoa yule. Juu ni damu yangu na yake.
Yeah.
And nika make sure wakati huo huo daktari akireceive yule mtoto hata mchukua direct venye damu haita transfer.
Mhm.
Nikamwambia nataka udelay kidogo kukata ile umbilical cord.
Mhm.
Mtoto damu spread ya huyu mama ipite kwa mtoto, ili mtoto akuwe ako na damu ya mamake na damu ya babake.
Mhm. Yeah.
Nikamchukua. Sasa unajua sasa nimetoa kafara huyu.
Mm.
Ile madhabahu sasa haina nguvu. Mimi nikimcommand inakubali. Na ikawa ile madhabahu sasa juu niko na huyu mtoto na alispread damu, hata yeye akienda kuongea kule hana nguvu.
Mm.
Sasa unajua sasa after hiyo ilienda ule mtoto sasa ametuunganisha, ametoa hiyo madhabahu ya vita, ametuunganisha, amekutukua kitu moja.
Yeah.
Na madhabahu yangu, miungu yangu ndio imechukua ile damu ya watu wawili.
Mhm.
Si nikamshinda. Baadaye nikamwambia aje, unaonaje saa hii tuokoke?
Mhm.
Aniambia tunaweza, juu pia mimi napitia shida mingi. Juu sasa vyenye nipeleka ile damu yake kule, yule mtoto kule anamfanya yeye akose amani.
Mhm. Mhm.
Akaniambia anataka aokoke pia yeye, amechoka, hiyo maisha inampeleka vibaya.
Yeah.
Aniambii shida zenye anapitia, lakini mimi nazijua nikifika kule kwa miungu yangu.
Mhm.
Haya, sasa ikabidi sasa nigeuke kule kwangu nikaseme naweza muachilia. Sasa wakati wowote anajaribu kufanya kitu kibaya, naweza tuma ile miungu yangu. Hata mahali anaenda hivi kwa mganga, itokee hapo iharibu kila kitu, kwa huo mganga na kwa huo mama, huo bibi yangu. Sasa inawapiga wote, miungu haina nguvu hiyo ya mganga.
Mhm.
Nikamwambia aje, akanielezea siku moja. Nikamwambia kumbe umekuwa ukipitia mambo magumu, si ungeniambia na bado mimi najua.
Mhm.
Sasa nikamwambia sasa ili tuishi maisha mazuri itabidi sasa tuokoke. Mimi kule kwangu nilikuwa naweza toroka tena. Juu mimi ile miungu si nishapeana yule mtoto wangu.
Mhm. Yeah.
Naweza enda nikatanishe tena. Juu sasa kule ni damu yangu, si ile kama ile ya mamangu ama ya ndugu yangu, ni damu yangu.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaenda nikatoroka kule. Nikakimbilia sasa kwa madhabahu, nikajua ile madhabahu inaokoa.
Mhm.
Si lazima uanguke.
Mhm.
Kumpeleka kule, Yeye akaombewa, nikabidi sasa juu sasa yeye kuna yale mambo mpaka yasemwe.
Mm.
Penye mpeleka kwa hiyo ni apostle akaambiwa mambo mengi yenye amekuwa akifanya. Hayo yote akaelezewa. Mpaka machozi akapita.
Mhm.
Nikajifanya venye sikuwa nayajua.
Yeah.
Alafu mimi nikasema nimemleta yeye juu huo sinajulikana huo apostle na nimemleta yeye.
Mhm.
Kwa hivyo mimi hajui shida zangu.
Yeah.
Kwa hivyo mimi zangu nitamfuata nyuma nyuma. Na bado nitaokoka. Lakini yeye aokoke wa kwanza. Ili nguvu mimi nikuwe niko na nguvu na niko na ni sei kwa nyumba. Nikisema ifanywe hivi inafanya.
Mhm.
Sasa nikaondoka. Nikaenda yeye akamaliziwa na mimi nikaondoka. Sasa mambo yangu mimi nimeyakatakata. Lakini sasa mimi sijaokoka, lakini niko church. Siokoki, sijaokoka na nataka yeye mwanzo anifuate mimi sheria zangu.
Aokoke.
Kaishi hivyo sasa akakuja akabeba mtoto. Nikamwambia sasa huyu mtoto ni wa baraka kwetu.
Mhm.
Akamzaa vizuri na akakua vizuri. Sasa akamuita Baraka, nikamwambia sasa hiyo ndo jina smart umemuita mtoto. Hata mimi nilikuwa nafikiria tumuite jina inafanana na hiyo.
Mhm.
Sasa juu akimzaa mimi nilikuwa siko karibu na yeye. Juu hiyo mara ya kwanza venye aliokoka hivi alirudingi kwao kuficha ile aibu.
Mm.
Hataki ashinde akiniona akionekana watu wa kwetu. Sasa akaenda huo mtoto akaenda akamzalia akiwa kwao. Nikamwambia hiyo si shida. Na juu kwa sasa umezaa mtoto, mimi nakuja hapo na njia moja niseme ule mtoto ni wangu. Wazazi wako hawawezi nikataa. Sasa venye nilifika hapo pia yeye akakubali kwa yule mtoto ni wa huyu mwanaume.
Mhm.
Wazazi wake akamwambia sisi tunaweza kukuruhusu uoleke na nini na huyu mwanaume kama mtoto ni wake na kama wewe umekubali. Mimi sasa hapo unajua sasa hiyo tumeshikanisha madhabahu ni mapya na nimepata bibi sasa. Nikasema sasa huyu bibi yangu ndio itabidi sasa nitembee na yeye.
Mhm.
Juu ashanikubali.
Mhm.
Nikaenda nikamaliza kila kitu, nikapanga kuna siku nakuja kutoa mahari kwake kwa huo mzee.
Mhm. Mhm.
Tukapangana, alikuwa Mjaluo, tukapangana na yeye. Akaniambia juu pengine juu hatuwezi enda mpaka huko kwao ni mbali.
Mhm.
Itabidi sasa hiyo mahari tuwaletee hapo Nairobi.
Okay.
Na hiyo mahari kama hiyo ng'ombe tu exchange ikuwe pesa.
Mhm.
Tumletee, tuka exchange hizo vitu, mila zote tukafata ili ikuwe successful hiyo ndoa.
Mhm.
Kumaliza hapo ndo tukapangana na huyo demu. Sasa ni wakati wa kuondoka twende tukaishi wote. Lakini ile tukienda kuishi wote, mimi niko na mpango wa kutoka nikiwa yeye hayuko ama nikiwa nimemwacha kwa nyumba, juu sasa ako na jukumu la kulea mtoto.
Mhm.
Mimi nitoke nitafutane na venye mimi nitakombolewa.
Mm.
Nitoke kwa yale madhabahu nikuje sasa nikuwe mkanisa kabisa.
Kitu moja sasa na bibi.
Sasa nikatia bidii, nikatia bidii, nikatia bidii. Sasa kitambo, sasa mtoto afikie mahali anaweza mbeba aende naye kanisani, nikawa nishaokoka.
Mhm. Mhm.
Penye tulifika hapo, ikawa ni wakati wa kupeana mtoto, tumkabidhi sasa kwa ile madhabahu mapya.
Yeah. Mhm.
Tukashirikiana na yeye, tukaenda hapo, baba mtoto, mama mtoto. Tukashirikiana, madhabahu ikajengwa tena mpya kwa huu malaika amezaliwa.
Mtoto.
Sasa tukazidi sasa tumefunguliwa tena upya.
Mm. Mm.
Na tukaendelea, nikamwambia sasa juu huu mtoto tulimzaa tukiwa nje ya kanisa.
Mhm.
Itabidi sasa tupangie venye tunaweza fanya tuifanye real kama harusi. Kuje kwa hii church tukombolewe tena na tu sasa.
Kama tumeokoka wote. Mm.
Akaniambia hiyo haina shida. Juu sasa hapo anakubali kila kitu, mimi niko na mamlaka kwa nyumba na kila mahali juu ametii.
Mm.
Sasa nikamwambia basi ni wakati ni umefika, tukapangia harusi mwezi wa 8 hivi, tukaenda tukafanya. Sasa si tumepewa watoto na tumebarikiwa familia nzima.
Mhm.
Sasa ikawa yeye hajajua ile madhabahu nimetoka na hii yeye ametoka, hatujachanga, yani ajui mahali, hatujajuana zaidi kimadhabahu.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sasa maisha imekuwa hivyo. Sasa venye tukaendelea, nikakuja nikamfikia mahali nikamwambia sasa tunaweza ambiana ukweli.
Ehe.
Mimi simdanganye na yeye asinidanganye.
Mhm.
Nikamketisha tukaongea mambo mengi, akanielezea yote. Na mimi nikamwambia hiyo mambo wewe ukijua, mimi nilikuwa nimejua zaidi mbele yako. Juu venye hiyo madhabahu yake alikuwa anaenda, tulikuja tukapatana, hiyo madhabahu akinielezea nikapata the same mahali zote zilikuwa zinakutana.
Mm.
Yake mahali ilikuwa inaenda mwisho kwa wakubwa wake na yangu mahali ilikuwa inaenda ni mahali pamoja. Walikuwa wanakutana.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa unaona sisi ni madhabahu mbili lakini madhabahu mbili zimetoka mahali pamoja.
Kwa hivyo sasa hiyo ni kitu moja. Hakuna mwenye anaweza ambia mwingine, anaweza sema na kuache juu ya hii, ama mimi niseme na tunaachana juu ya hii. Sasa itabidi tuvumiliane. Tuishi kwa ile msingi sasa saa hii tumejenga, current yenye tumejenga saa hii, kuliko ile msingi tulikuwa wewe umejenga, mimi nimejenga. Kila mtu alikuwa na msingi yake tofauti. Lakini juma tulikuwa tunakutana mahali pamoja, hiyo nao tunasahau. Tunaingia maisha mapya ambayo tutamtumikia Mungu wakati huu, na hata wakati tuko na hao watoto wetu wakikua tujue tunamtumikia Mungu. Kwa hivyo sasa tukaendelea hivyo, watoto wakakua vizuri. Ikafikia mahali hata mtoto wetu akafikia akasema, akawa pia naye anamtumikia yule Mungu kwa kwenda Sunday school. Hivyo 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 hivyo, huo mtoto mmoja, mtoto wa pili. Kafikisha hapo tukawa na watoto wawili.
Hadi saa hii mko mnaishi.
Hadi saa hii watoto ni wawili.
Wow.
Na tumebarikiwa. Boma iko na furaha. Sasa saa hii kile Na neema ya Mungu.
Na neema ya Mungu.
Saa hii kile chenye tuko nacho kwa nyumba ni ile mali yetu ya jasho. Kama mi nikikuja na kitu nimebeba, ama mi nimetoka nimeenda kazi, na yeye amepata kibarua mahali. Tunarudi, yeye amerudi ameshikilia hii, nimeshikilia hii, tukiweka kwa nyumba inakuwa ni furaha na ni jasho yetu mimi na yeye. Hakuna kugombana. Wakati tulikuwa kwa madhabahu kama yale tunagombana kila wakati. Tunafikia mahali tunapigana. Juu hizo ni pepo zimefikiana hapo. Namtendea hii haifai, na mama anatenda hii naona haifai, tunapigana. Sasa sasa hii tukachange, tukakuwa na maisha mazuri na maisha mapya. Tukifika kwa nyumba ile mali tukiona hivi, hii nimetafuta hivi, hii nilifanyia kazi mahali fulani. Tukicombine pamoja, watoto wetu wanakuwa na furaha. Hakuna mwenyewe yeyote ako na kilio. Sasa inakuwa furaha iko. Tunatoka ni town tunaenda nyumbani, tunaenda tunatembelea wazazi. Namuona ule mamangu nikasema, ninafikiria nasema huyu mamangu siku moja nilikuwa nimtoe, ndo huyu bado yuko, wazazi wako. Na ilinifundisha sana juu ile tamaa ya kutaka kutajirika mapema, ikiwa Mungu hajapangia haiwezi.
Haiwezi.
Juu mimi nilitamani nikuwe na magari makubwa, sikuyafikia. Mpaka wakati Mungu amesema sasa ni kipindi chako upate hicho kitu. Nilitamani nikuwe na jina kubwa. Juu sasa ukiwa na pesa pia huwezi ishi na watu maisha ya chini chini. Ukifika mahali utahesabiwa mtu heshima. Ukisikia mchango iko mahali unatoa kama 100K unawatolea hapo, unaona hiyo si kitu. Lakini sasa hiyo miaka haikuwa inaniruhusu. Hata saa hii nafurahianga juu nikifika kama church ni kitu yenye natoa ni ile yangu. Ama nikifika kwa mchango fulani natoa ile mchango yenye mimi nafikia. Sijilazimishi, si eti natoa kuonyesha mtu, ni ile nimebarikiwa nayo. Sitoi juu mtu fulani ametoa 100, mi nitoe 100. Natoa kufananisha na kiwango chenye Mungu amenibariki.
Wow.
Pia naye anashukuru, anapatana na bwana mzuri, akifika kwa nyumba anaongea na heshima. Yaani wanafurahiana, kuna ile furaha ukitembea naye tunafurahiana. Ukitembea naye mahali tunapiga story. Juu mnajua nyinyi ni watu mlipendana. Haya, kupitia kwa harusi ilifanya upendo wetu uongezeke. Na hata watoto wajue mapenzi ya wazazi wao venye inawapeleka. Juu kama mtoto amekuwa akiona kila kitu, hakuna kitu inakosekana, pia naye anasoma kwa bidii akijua kwetu sijawahi kosa kitu. Baba ameng'ang'ana. Haya, na as niko ni vile niko young, venye nikitembeanga napendanga tu niwaambie watu kama mimi. Maisha ni polepole na kila kitu ina mpango wake. Juu kama hujafikia mahali usitamani kitu huwezi fikia. Juu kama sahii siwezi tamani nijenge estate wakati mimi bado sijajenga kwangu mimi mwenyewe. Lakini wakati nimejenga kwangu niko na pesa extra naweza sema acha nijenge estate. Lakini sasa hiyo kitu kama hiyo kwa wanaume inakuanga ni ngumu ile kuvumilia. Mwanaume anataka aoneshe mwanamke mimi niko na mali. Yaani mali yote, yaani hata ukiniitisha nini naweza kukupea. Mimi napendanga niambie wanaume wenzangu. Hiyo kitu unatamani siku moja usimamishe hivi upeane. Yaani useme utoe pesa hivi umpee mwanamke shika. Kafanye ni urembo wako wa kiasi ya 10K mpaka utulie. Na kama unatamani kukaa na huyo mwanamke usimapproach ukimuelezea venye kuna vitu vingi. Mwelezee tu venye wewe unang'ang'ana, unajituma ili ufikie mahitaji yake na majukumu ya familia uyakumu yote, kila kitu kuwe unaweza simamia. Si eti niseme kuambia mwanamke juu wanawake wengi sahii ukisema utaenda uoe mwanamke hana mtoto, Ni wachache utapata.
Mm.
Unaweza angukia mwanamke ako na mtoto. Na huo mtoto sawa hajafikia kiwango hajui babake. Na mamake amwambie babako ndo huyu. Sawa we si mamako, si babako ni, we si mtoto wako biological.
Mhm.
Lakini kwa sasa atakuwa anakuita baba. Sasa itabidi wewe uvumilie na ujitume kwa huyo mtoto umepata. Inaweza kuwa kwa hiyo familia huyo ndo mtoto alikuwa wa kiume ama alikuwa wa kike peke yake.
Mm. Yeah.
Na hao wengine watakuwa tofauti. Ama pengine huyo mtoto ndo alikuwa kuja kuokolee wakati umezeeka. Au wengine si eti hawatakuokolea, wanaweza kuwa na makazi lakini hawafiki kwako kila wakati, kila dakika wako nyumbani.
Mm.
Sasa ni wakati wa mtu chenye amepata tu, akipata mtoto aina hii, amezaliwa, hata usikimbizane kujua babake. Juu ukimjua utakuwa unasikia ugumu wa kumtolea yule mtoto kitu.
Mhm.
Lakini kumtumikia, unasema huu mtoto ni kama mtoto wangu, ni mbegu yangu, na si kama mtoto wako, ni mtoto wako juu sasa hata shule akienda ataitwa na jina lako.
Mhm.
Sasa inabidi huyo mtoto umwangalie venye utaangalia yule wako utamzaa na huo mwanamke utakuwa naye, na umlinde bibi yako na kile kidogo uko nacho.
Yeah.
Si usitamani uende uibie mtu ili ukuje umletee bibi yako vitu vingi.
Okay. Mm.
Hata au mabibi pia nao ni watu wanaelewa na ni watu wamelelewa kwa shida.
Mhm.
Anakuja anakuelezea tu vizuri, shida niko hivi na hivi na hivi na hivi. Naye bibi asikukalie akakwambia, "Baby, nataka nikafanyiwe saloon na saluni ni 10K." Na wakati anajua kwa siku wewe hiyo 10K haufikishi.
Mm.
Pengine unakuja unapata ni invest yako ni ya 1K kwa siku.
Mhm.
Sasa inabidi sasa avumilie ile 10K ikipatikana ataitumia kwa wakati wake.
Yeah.
Lakini kwa wakati huu hatuna, mtu atumie chenye ako nacho.
Mm.
Furaha ya mwanamke si eti ni umvalishe vizuri ama atembee vizuri na vitu vyako umetengeneza.
Mm.
Furaha ya mwanamke inaanzanga na uwe mwanaume unamtreat aje.
Yeah.
Sasa inakuwa unaweza mpeleka hivi, hii njia awe kila wakati ako na furaha. Hata uso wake akitembea, hakuna mahali utaonekana umekunjika kunjika.
Mm.
Juu amejisimamisha na hicho kidogo anapewa na huyo mwanaume, naye anaridhika.
Yeah. Okay.
Eh.
Shukran sana kwa kuongea. Most of the times kusikia vijana wamepitia through some things na wako at a position where wanaweza advise wenzao, hiyo ndio the biggest thing unaweza offer as a young man.
Thank you.
Na the fact that uliona mwangaza na ukaona kwamba hii njia mnapita, hii njia si njia mzuri, na ukaamua kumtumikia Mungu na kizazi yako, maana sasa pale familia ndio hiyo, bibi ndiye huyu, na pia kwa kushikilia ule mwanamke, unaona kwa wengi angemwacha tu na shetani zake akae na huko. Na kwanza wewe ulianza na yeye ukasema wacha nimuonyeshe njia yenye inafaa, ndio na mimi pia nifuate. So thank you so much kwa kuongea. Mi nikikaa na young people nasikia wakiongea some of these things, pia mi nakuwa encouraged.
Welcome.
So ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu azidi kuwafungulia njia na kupanua pia familia na kupanua pia mipaka yenu.
Amen. Amen.
Shukran sana.
Asante.
I always say that by the end of the day, it is what it doesn't, the past doesn't count. The future is what we have at hand. And unaona sasa vijana, through this story I hope nyinyi watu pia mna learn, because siku hizi hata tukiambiwa tuvuke kwa moto hivi tukiwa uchi tunapita as long as there is money. But now inafika point unaona yote ni vanity of vanities, na unaangalia unaona life is not adding up. That is the story. Tuweze at least we are able to get that encouragement that we need. And thank you so much for watching, and see you in the next video.